Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, ifuatayo ni tafsiri ya khutba ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali hafidhahullah ta'ala, ambayo anwani yake ni kaifa tashkuru walidaik, ni vipi utawashukuru wazazi wako. Sheikh anasema, enyi waja wa Allah, birru lwalidaini min a'zami alqurbat wa aula ta'at, hakika kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika majambo adhimu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni katika taa ambazo ni njema. Faqarana Allahu azza wa jalla ta'atahu bi ta'atihima wa haqqahu bi haqqihima. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amefungamanisha amri ya kumtii yeye na kuwatii wazazi wawili, na amefungamanisha haki yake Allah na haki za wazazi wawili pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Hakika tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili. Amembeba mama yake tumboni mwake udhalili juu ya udhalili, na pia amemnyonyesha mzazi wake mama yake kwa kiasi cha miaka 2. Ewe mwanadamu, nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako, na ufahamu vyema kwangu mimi utakuwa ni mwenye kurejea, kwa maana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sura Luqman. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake amesema, ridha Allahu fi ridha alwalidain wa sakhatuhu fi sakhati alwalidain, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimefungamanishwa na kuwaridhisha wazazi wawili, kama ambavyo hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zimefungamanishwa kwa wewe kuwaudhi na kuwafanyia kero wazazi wawili. Qala al-Albani hasanun ghair. Al-Albani anasema hadithi hii ni hasan li ghair. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Madarij as-Salikin. Ibn al-Qayyim amesema katika kitabu chake Madarij as-Salikin, wa shukru mabniyun ala khams qawaid,
Shukurani imejengwa kwenye kaida au kwenye misingi mitano. Khudhu'u shakir lilmashkur, ya kwanza ni yule mwenye kushukuru kuwa ni mwenye kumnyenyekea yule anayemshukuru. Wa hubbuhu lahu, na pia yule mwenye kushukuru awe ni mwenye kumpenda yule anayemshukuru. Wa i'tirafuhu bi ni'matihi, na pia kutambua neema zake juu yake. Wa thanauhu alayhi biha, na kumsifia zile neema ambazo ziko juu yako, ukamsifia kupitia zile neema. Wa alla yastamilaha fima yakrah, na pia zile neema hupaswi na wala hutakiwi kuzitumia kwa yale majambo ambayo anayachukia yule aliyekuneemesha. Fahadhihi alkhams, hizi kanuni tano, hiya asasu shukr wa binauhu alaiha, ndiyo misingi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Famata udima minha wahida, ikikosekana moja katika hizi tano, ikhtalla min qawaidi shukri qaida, itakuwa umepunguza katika misingi ya kushukuru, umepunguza kanuni moja. Man takallama fi shukri wahdahu fakalamuhu ilaiha yarji'u alaiha yadur, Na mwenye kuzungumzia jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atazungumzia hivi vipengele vitano ambavyo tumevitaja. Wa shukru yakunu bilqalbi khudu'an, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa na inakuwa kwa moyo kuwa ni wenye kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wastikanuhu, na kutulia kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa billisani thana, na kwa ulimi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kusifia na kuelezea zile neema. Wa'tirafan, na kutambua, kukiri zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha. Wa bil jawarihi ta'atan wa qiyadan, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kutii na kunyenyekea na kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Yameishia maneno ya Ibn al-Qayyim. Anasema Sheikh As-Saadi rahimahullahu ta'ala kunako na tafsiri ya aya tuliyoisoma ilayya al-masir, anasema katika neno hili ai satarjiu ilaiha ayuha al-insan, utarejea ewe mwanadamu, ila man wassaka wa kallafaka bihadhihi alhuquq fayasalaka hal qumta biha fayuthibaka athawab aljazil au dayataha fayuaqibaka aliqab alwabil. Tambua vyema, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kumtii yeye na kuwatii wazazi wawili na kwamba kwake yeye utarejea, maana yake utarejea, atakuuliza kunako na hizi haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za wazazi wawili. Je, umezitekeleza ili yakulipe malipo yaliyokuwa makubwa, au umezipoteza na kuziacha na kuto kuzitekeleza ili ya kuadhibu adhabu iliyokuwa kali? Kwa maana yeyote ambaye hajawafanyia wema wazazi wawili atakuwa ni mwenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ataadhibiwa kwa hilo. Kisha shekhe akasema, enyi waja wa Allah, inna shukra liwalidaik, hakika kuwashukuru wazazi wawili, inna anishkuru li waliwalidaika, maana ya aya mshukuru Allah na wazazi wawili, ilayya almasir. Qala Sufyan ibn Uyayna, ametafsiri pia maneno haya Sufyan ibn Uyayna kwa kusema man salla as-salawat al-khams, yeyote atakayesali sala tano zile za fardhi, faqad shakara Allahu ta'ala, mja huyu kwa kitendo hicho cha kutekeleza ibada ya sala tano afahamu kwamba kitendo hicho atakuwa amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman daa liwalidayhi, na mwenye kuwaombea wazazi wawili fi adbari salawat, mwishoni mwa sala yake kabla hajatoa salamu, pia faqad shakara bihima, kwa kitendo hicho cha kuwaombea dua ndani ya sala, kama ilivyo kwa kutekeleza sala tano amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya hizo hizo sala akawaombea wazazi wake dua ya kheri, kama wako hai akawaombea afya njema na maisha mazuri, kama wamefariki akawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Allah awaingize peponi. Kitendo hicho itakuwa yeye amewafanyia wema wazazi wawili. Na hii au haya maneno Sheikh amesema yako katika tafsiri ya Qurtubi ya juzu ya 4 ukurasa wa 65. Kisha Sheikh anasema, enyi waja wa Allah, man arada minkum an yakuna mujaba da'wa, atakayetaka miongoni mwenu awe ni mja mwenye kuitikiwa dua zake na Allah subhanahu wa ta'ala, basi anapaswa awe ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wawili. Kisha akasema na kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kunako na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yati alaikum Uwais ibn Amir ma amdadin. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, anakuja kwenu nyinyi Uwais ibn Amir Ambaye huyu Uwais ibn Amir atakuja akiwa amefungamana na msafara wa watu watakaokuja katika ibada ya haji min al-Yaman, kutoka katika mji wa Yaman. Watu hawa min Maradin thumma min Qarnin, walikuwa wanaishi katika eneo la Marad kisha wakahamia eneo la Qarni. Kana bihi barasun fabaria minhu, huyu bwana Uwais bin Amir alikuwa na maradhi ya umbaranga, ngozi yake ilikuwa imeharibika. Fabaria minhu, akapona yale maradhi, pakabakia katika mwili wake kialama ambacho ni kiasi cha dirham, ni kama shilingi kwa kwetu tunaweza tukasema. Hii ndiyo alama ya kumtambua kama utamuona. Akamwambia Umar bin al-Khattab, ukimuona kama utaweza kumwambia akuombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana akuombee dua njema, fafal, basi na ufanye. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu ilivyokaribia msimu wa haji, akawa anauliza kila kundi, nyinyi mmetoka Yaman, nyinyi mmetoka Yaman? Na wakimjibu sisi tumetoka Yaman, wanamuuliza miongoni mwenu kuna mtu anaitwa Uwais bin Amir? Aliuliza hivyo mpaka akampata yule bwana, na kisha akamwomba amwombee dua, na hapo ndipo akamwombea dua. Hii ni dalili kwamba ukiwa ni mja mwenye kuwafanyia wema wazazi wawili, wewe utakuwa ni mja mwema, na pia kwa wema huo wewe utakuwa ni mwenye kuitikiwa dua na Allah subhanahu wa ta'ala ukiomba. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau aqsama ala Allah la abarra, huyu mtu kwa huu wema aliyokuwa anawafanyia wazazi wake wawili na imani yake hii, lau akiapia jambo kwamba litakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo litakuwa, kwa vile ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Kisha Sheikh anasema inna birra alwalidain, hakika kuwafanyia wema wazazi wawili, sababu litafriji alhumum, ni sababu pia ya kutatuliwa matatizo. Fa fil hadithi tawil, ametaja Sheikh hadithi ndefu ambayo imetaja kisa cha watu ambao walikuwa na safari, kisha mvua ikaja wakaingia pangoni, kisha lile pango likajiziba. Sasa miongoni mwa wale waliokuwa katika lile pango yuko bwana mmoja ambaye yeye alikuwa na desturi na tabia ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Kwa kupitia kuwafanyia wazazi wake wawili, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili lile tatizo lao walilonalo la kuziba lile pango, kwa sababu waliambizana, sisi hapa tuliko hakuna kitakachotuokoa katika hali hii tulionayo isipokuwa ni kila mmoja katika sisi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jambo zuri alilowahi kulifanya, na afanye tawasul kumwomba Allah kupitia lile jambo alilolifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aweze kutuondoshea na kututatulia hili tatizo tulilonalo. Sasa yule bwana miongoni mwao alikuwa ni katika wale ambao walikuwa wanawafanyia wema wazazi wawili. Akasema, ewe Allah, hakika mimi nilikuwa na wazazi wawili. Hawa wazazi wawili nilikuwa nawanywesha maziwa na kuwapatia huduma ya chakula. Siku moja nikiwa nimetoka kwenda kutafuta maziwa na nikiwa ni mfugaji na chunga, nikaenda huko nilikoenda nikachelewa, kwa sababu wanyama niliokuwa nao walienda mbali, ikawa wamechelewa kurudi sehemu nilikokuwa. Mpaka kufika nyumbani, ule wakati ambao nilikuwa nawapatia maziwa wazazi wangu ukawa umetoweka na wazazi wakawa wamelala. Sasa kwa kulala kwao, mimi nilikuwa sipendelei kuanza kumpatia maziwa yeyote katika familia yangu wala katika wanyama wangu wadogo, sikuwa nawapatia mpaka kwanza niwapatie wazazi wangu wawili. Sasa akasema, kwa sababu nimewakuta wamelala na mimi sipendelei kufanya hivi, nikabakia na chombo changu cha maziwa mpaka ilivyopambazuka alfajiri, sikumpatia yoyote katika wanafamilia yangu mpaka walivyoamka, ndipo nikawapatia wao, ili kuonyesha kwamba mimi nilikuwa nawafanyia wema. Ikiwa sasa kupitia hichi kitendo anamwambia Allah, ikiwa nimefanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi zako ewe Allah, Tuondoshee hili tatizo tulilonalo. Kwa kuomba hii dua na kutaja lile tendo, akawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaondoshea, kulifungua lile pango kwa kiasi, lakini halikuwa ni kiasi kikubwa cha kuweza kutoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hili kuonyesha kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili wewe inakuwa ni sababu ya kutatuliwa matatizo yako, na shekhe ameweka kama anwani. Kisha akasema shekhe, inna birra alwalidaini sababan lidukhulil janna. Pia wewe kama mtoto ukiwa una tabia ya kuwafanyia wema wazazi wako wawili, itakuwa ni sababu ya wewe kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anasema alivyopanda Mi'raj, alivyopandishwa Mi'raj, alisikia, anasema dakhaltu aljanna fasami'tu fihima qiraa, nimeingizwa peponi nikasikia kuna soma Qur'ani kisomo. Fakultu man hadha, akauliza ni nani huyu anayesoma hichi kisomo? Qala Harithatu ibn Nu'man, huyu anayesoma hichi kisomo ni Harith ibn Nu'man. Akauliza kulikoni? Mtume hakuuliza bali kasema fakadhalikumul birru fakadhalikumul birru, hakuna kilichomuingiza peponi, hakuna kilichomuingiza peponi isipokuwa ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Hii inaonyesha kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya wewe kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii ameifanyia takhrij al-Imam Ahmad wa Nasai na ameisahihisha Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ametaja hadithi nyingine shekhe an Muawiyata ibn Jahima As-Sulami radiyallahu anhu amesema qultu ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqultu. Huyu Muawiya ibn Jahima As-Sulami anasema nilimjia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, nikamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, abtaghi aradtu aljihada ma'aka abtaghi bidhalika wajha Allah, nakusudia niende jihadi na wewe, lengo na madhumuni ni kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu bwana, waihak ahayatun ummuk, ole wako wewe, hivi mama yako yuko hai? Qultu na'am, yule bwana akamwambia ndiyo mama yangu yuko hai. Qala irji fabirruha, rudi na nenda ukamfanyie wema mzazi wako ambao ni mama yako. Kisha hakuridhika huyu bwana, aliona labda kwa mara hii moja naweza nikaenda alafu nikarudi tena nikajiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda jihadi. Akarudi kwa mara ya pili akamwambia, ewe Mtume, nataka niungane na wewe kwenda jihadi. Mtume akamwambia, rudi, mama yako yuko hai, nenda kamfanyie wema. Hakuridhika, akaona inatosha, labda kwa wakati nilioenda, labda aliniambia kwa wakati huu. Akarudi tena kwa mara ya tatu akamwambia, wewe Mtume, nataka niende jihadi na wewe. Mtume akamwambia, waihak alzim rijlaha fafathamma aljanna, lazimiana na miguu yake, kwa maana kuwa sambamba na mama yako, kupitia yeye hapo ndipo utapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba huyu bwana alitaka kwenda jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipigania neno la Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayekataa kwamba jihadi ni ibada adhimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyu bwana, mama yako yuko hai? Akajibu ndiyo yuko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, rudi, nenda kamfanyie wema mzazi wako, nenda kamfanyie wema mzazi wako. Na akamwambia lazimiana na yeye, kupitia yeye huyu mama yako utaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuonyesha kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili na hasa ukimfanyia mama, basi utaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akaendelea kusema, anasema haifai kwa mtu mwenye akili timamu aliyefahamu faida ya kuwashukuru wazazi wawili na matunda ya kuwashukuru wazazi wawili, alafu kisha akawa si mwenye kutekeleza hili. Ni mbaya zaidi ukafatizia na kuwaasi wazazi wawili, wewe utakuwa ni mtu wa ajabu na ni mtu ambaye ni mbaya kuliko watu wote ambao wameshawahi kufanya uovu.
Akanukuu hadithi shekhe kwa kusema alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya wazazi wake kufariki, akamuuliza hal baqiya min birri abawaya shay'un abirruhuma bihi ba'da mautihima, je, ewe Mtume wa Allah, kimebakia kwa wazazi wangu chochote ambacho nitawafanyia baada ya wao kufariki katika wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, as-sala alaihima, ni wewe kuwaombea dua wazazi wako wawili. Wameshakufa ndio, huwezi ukawapa maziwa, huwezi ukawaitikia kwa amri watakao kuamrisha, lakini dua mara kwa mara, hiyo ni wema kwa wao. Walistighfaru lahuma, na pia kuwaombea istighfari, kwa maana Allah wasamehe kama kuna sehemu waliwahi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa infadhi ahadihima min ba'dihima, na kutekeleza lile jambo ambalo wao walizoea kulifanya katika mambo mazuri waliokuwa wanayafanya. Wasilati rahimi, na pia kuunga ukoo wao, wale ndugu wa baba yako, wewe uwe pia sambamba nao, itakuwa ni sehemu ya wewe kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Allati la tusalu illa bihima, ukoo ambao utakuwa wewe hujawaunga kama utakuwa umewaacha hao watu, kwa maana ni wale watu wa karibu katika ukoo, lazima uwe nao. Kwa kufanya hivyo utakuwa umewafanyia wema wazazi wawili, hata kama wao watakuwa wamekufa. Na mbali na hivyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ikramu sadiqihima, na pia kuwakirimu marafiki wa wazazi wako wawili. Baba yako alikuwa na marafiki, mama yako alikuwa na marafiki, wewe kuendelea kuwafanyia wema ni sehemu ya kuwafanyia wema wazazi wako. Muda wa kuwa walikuwa ni marafiki wa wazazi wako, pia na wewe endelea kuungana nao na kujumuika nao na kushirikiana nao katika yale waliokuwa wanashirikiana na mzazi wako. Utakuwa katika wale wenye kuwafanyia wema wazazi wao baada ya kufariki kwao. Huu ni muhtasari wa hutuba ya shekhe, na nadhani ameshawasili, ataingia kuhutubia insha Allah.